Asalamu alaikum, hujambo na karibu sana uwanja wa Highland Estates. Unazungumzia Mbeya, Iringa, Njombe na mikoa mingine iliyo karibu na jiji la Mbeya, lakini pia Dar es Salaam wamesubiri kwa hamu na Tanzania yote, Afrika Mashariki na kati ulimwengu wote wa soka. Hii ni kutokana na historia ya uwanja wa Highland Estates ambayo ilikuwa ni Novemba 29, 2022. Wakaja Azam Football Club, matajiri wa Chamazi, wakifungwa 1-0, mechi ikichezwa Machi 13 mwaka huu. Unaweza kusema Giants wa soka la Tanzania, Simba Sports Club, wapo katika dimba hili na mnyama ameshafika hapa. Ihefu wataweza kutafuna mfupa wa mfalme wa nyika, tuweze kusubiri na kuona. Referee ni Abdi Wajihi kutoka Tanga. Kikosi cha Ihefu Sports Club, Yakuba Sonyi ni mchezaji wa kutazamwa, yuko na Leni Kisu. Kikosi cha mnyama Simba pengine ni mshangao, wachezaji wale ambao wamezoeleka hawapo. Namuona goalkeeper ni Salim Ali, mwamuzi anaangalia kila kitu kiko sawa. Abdi Wajihi kutoka Tanga. Assalamu alaikum, hapa ni Highland Estates, Ubaruku, Mbarali, Mbeya, ikiongozwa na John Simkoko, kocha ambaye medali ya ubingwa ameshawahi kutoa akiwa na Mtibwa
Kabisa, na akianza na washambuliaji watatu Adamu Adamu, Yakuba Sonyi na Obrey Choro Chirwa,
ya Mbegu. Ball balance, ball control iko Yakuba Sonyi. Yakuba bado, Yakuba anaingia ndani ya penalty area, mwamuzi anasemaje? Weka hapo, ni goal kick. Wilson Juma, ilikuwa ni battle nzuri kabisa Yakuba Sonyi.
akiwa akitafuta njia ya kupiga cross. Yakuba Sonyi ilikuwa ni half 50-50 na Kennedy Wilson Juma,
Nico Wadada anaizungusha nzuri, sasa imefika katika mahala pake. Ali Salim cheza vizuri kabisa ile iko juu yake.
na anapaswa, unapata nafasi kama hivi basi unapaswa kuonyesha kile ambacho unacho.
Adam mchezaji mzuri sana Adam, weka cross ndani kule, Ali Salim ana dive na kucheza vizuri kabisa. Raha, huu ni uwanja wa mpira wa miguu, football ground.
Aliiweka ile Adamu Adamu, timing nzuri sana mlinda mlango Ali Salim
Josh Onyango Cheng, Kenneth Wilson Juma yupo kwenye pressure na press. Chiro Opre anawai Opre, Chiro weka cross ndani, Ali Salim anacheza vizuri kabisa na kutoa, lakini bado moto unawaka. Loti inawekwa pembeni huku, anacheza vizuri sana Chiro Opre, anaweka cross ndani. Kiombo Ihefu anasimama vyema, bado Simba nao. Habibu Haji Kiombo amepitiwa kama katapila. Fair play. Niko anamfuata kwamba pole brother.
aliingia, alikwenda kumkumba ile kwenye final finishing, bado utulivu unakosekana,
Pasi moja hivi ya dharau imepigwa na Samuel Onditi, kaitumbukiza tu, anajiamini sana kijana Samuel Onditi. Amefanya kosa Yakuba Sonyi. Yakuba Sonyi, ilikuwa ni kosa ile la Ismail sawa dogo, akaambia ndo sawa dogo, sasa mimi ni Yakuba, itakuwa sawa kubwa, tulia nikuonesha kazi, lakini imekwenda mikononi mwa golikipa Ali Salim, ni kona. Jukwaa kuu tulivu ni mkubwa kabisa, kila mtu anashuhudia kabumbu. Samuel Onditi ni mpigaji mzuri wa mashuta, akipata nafasi anamwekea Rafael Daudi Lote Fundi, anazungusha ile, imetumbukia eneo la wazi lile, mali iko katika eneo la kuchezea. Joseph Maundi weka cross ndani kucheza golikipa Ali Salim.
wana press ya hali ya juu.
Baleke anamwekea Kibu Dennis kwenye njia. Kibu Dennis Prosper anapambana, ameitumbukiza ndani Pape Sakho, Baleke Jean Baleke anamkandamiza Baleke nje. Ni kama alifanya kila kitu lakini striking ni off target. Tazama maajabu ya Pape Sakho. Oh wow.
Alifanya kazi kubwa sana Kibu Dennis Prosper. Shuti la mguu wa kushoto la Jean Baleke limekwenda juu ya lango, alimpunguza Nicholas Wakilo wa dada.
Teranga Senegal, Pape Ousmane Sakho anaizungusha nzuri kabisa ile. Ni Sakho, ule mpira kama umeenda kama upinde wa mvua umekunja kona.
Walitegeana katika kucheza ule mpira ama kuokoa. Samuel Onditi
Unaona mpira ulivyozunguka ule.
na Lenny Kisu aliuzungusha, lakini umekuwa ni off target.
Nico Wadada Ihefu anahamisha kulia kushoto, inamimina katika nafasi ya Kuba. Cheza Ali Salim.
Amekuwa na madhara makubwa sana anapokuwa anasogea katika zoni.
Ya Simba alinasa kwenye mtego wa Kotea Yakuba Sonyi,
La usajili Ismaili Sawa Dogo anakwenda bench out, anaingia sasa Nasoro Kapama ila katulize eneo la kati, manake Ihefu kama amekodi.
na
Osmane Sako, watu wanakaba kivuli tu. Pape Sakho anaweka katika nafasi sasa, ni Habibu Kiombo. Kiombo, mwamuzi anasemaje? Ni free kick. Eneo zuri sana hili.
Pape Ousmane Sakho alidrive kutokea katikati akamwekea Habib Haji Kiombo. Alichokwenda kufanya Nicholas Wakilo wa dada
Ni kumwona Said Nyoso, mwamuzi anaruhusu. Israel Patrick Mwenda weka ndani kule, mpira unatumbukia Adam, penyeza pasi Mahundi anaipitisha katika njia sasa, Nico Wadada anamimina cross katika eneo ambalo Ali Salim anautema, lakini wako salama. Israel Patrick Mwenda ameshasogea mwenyewe, Yahya Mbegu anazungusha upande wa kulia, sasa imeshaingia katika njia Obrey Chola Chirwa. Du! Edgar Liombo anasema ni offside. Ule msemo kwamba kandanda ni raha, Yahya Mbegu.
kabisa, alisogea, aliweka penetration pasi kubwa ya juu, long range ball ambayo alikutana nayo.
Wale wale Yakuba na Gadiel. Gadi amefanya kosa kuirudishia kwa ndani Yakuba. Mwamuzi anasema ni free kick elekezwa Ihefu Sports Club. Yakuba vipi? Kadi iko wapi? Umeficha kadi referee.
Ya pili amekwenda kucheza madhambi, aligeukia kwa ndani, kampa nafasi Yakuba ambaye alikuwa na drive, akaenda kumchezea madhambi nje kidogo.
Mbegu. Yahya Mbegu ya mabingwa barani Afrika. Kocha na kiwasha Jean Baleke. Cheza goalkeeper. Hii ilikuwa ni surprise kwa Fikirini Bakari. Shooting kutoka kwa Jean Baleke. Mwamba huyu.
Alifanya turning nzuri baada ya kureceive ule mpira, alipata nafasi akafyatua ile Fikirini Bakari akafanya saving.
Anakuambia cheza boli hiyo Gadiel. Inamiminwa kona ya kuzungushwa, in-swing kona inazungushwa Onyango Josh, nzuri sana kwa Kiombo. Kaka Pama ule Nasro jaribu kuondosha sasa Mahundi, kama hatuendi vile. Mahundi anawekwa chini, referee anasema weka hapo, nani kadi ya njano. Daudi anajaribu kuweka pasi nzuri kwa Adam, manake wakikumbuka wakubwa wenzao walinyolewa, wao watatia maji zao hapa. Acha tuone, mwamuzi aseme elekezwe Ihefu Sports Club ya Kuba na waka kweli kweli.
Kennedy Wilson Juma wa kwanza kucheza, walikuwa mbele. Kennedy Wilson Juma
Naongea na mwamuzi wa akiba Kefa Kayombo. Tazama heka heka, moja kati ya nafasi iliyompa ushindi Yahya Mbegu, na huyu ni Saka alimwacha mtu akatambaa akatapika nyongo. Bila shaka Pep Guardiola mnona kwa sema ni bega kwa bega, hii ni fair challenge. Angalia anavyocheza kwa kujiamini. Na ni mzee wa Samba Robertinho. Kwambia vipi Samba Loketo iko wapi? Zuberi Katwila, kocha msaidizi wa Ihefu Sports Club, naye anaelekeza. Ni kutaarifu tu Shabani, moja kati ya kazi ngumu duniani ni pamoja na kufundisha kabumbu. Unatoka jasho. Pape Ousmane Sakho anamwekea Israel Patrick Mwenda, anajaribu kuichapa acrobatic kick.
bicycle kick alichop ile Israel Patrick Mwenda Jean Baleke
Shabaleke. Ukifunga kama inasema ni world class goal. Hakuna bao kwa timu zote mbili na mashabiki wanatupa maneno, tunakubali. Dakika 45 zimemalizika uwanja wa Highland Estates Ubaruku Mbarali Mbeya. Heshima yake ni kubwa na kandani imeshaanza. Ihefu amekanyaga boli. Yasin Saidi Selemba, Israel Patrick weka cross ndani kule na Jean Baleke, dakika moja tu anakurudisha kati.
kabisa, walimwachia wakati anakwenda kuruka kile kichwa mbele ya wachezaji watatu, anapiga kichwa katikati ya walinzi watatu wa Ihefu. Jean Baleke
Mahundi sasa, Joseph Petro Mahundi anachanja mbuga, mwamuzi anasema ni free kick. Eneo zuri kuelekezwa kwa Simba. Pasaka leo baada ya sikukuu ya Pasaka.
kabisa amekuwa mtulivu sana, alimuondoa kwenye njia,
Adamu tafuta nia engo ile ya Ali Salim, lakini off target. Dakika moja anaweza kukuliza Baleke, cheza Fikirini. Sako aliomba pembeni, lakini Baleke aliopt kupiga.
alikuwa kwenye nafasi, alikuwa onside. Pape Ousmane Sakho, Baleke alitaka kuizungusha, lakini timing ya mlinda mlango Fikirini Bakari amewaweka salama Ihefu.
Wale wale No one can stop Lege. Yakuba, nafasi nzuri ile damu, cheza kwa Salim, no offside. Offside. Prege Kennedy Wilson Juma aliimbishwa pale. Hiyo hapo akafinywa akageuzwa. Onyango yule alikuwa ni Onyango, Josh Onyango Acheng.
Onyango, Joshua Cheng Onyango alikuwa kwenye nafasi nzuri sana Yacouba Songne, alimpindua akajaribu kufyatua bunduki ambalo
Kibu Dennis Prosper na rasa kama watu wa Rastafari. Kibu Dennis ndani ya penalty area. Kibu Dennis lakini anazuiliwa vizuri kabisa, ni kona. John Bocco anakwenda kufoka kwamba vipi.
ali overlap nzuri sana. Kibu Dennis Prosper
John Bocco ni mrefu zaidi. Tall.
alifanikiwa kumtambuka Nicholas Wakilo wa dada, aliingia kwenye penalty box. Oh, what a save ambaye ameifanya Nicholas Wakilo wa dada
Pasi tamu anamwekea Israel Patrick Mwenda, ananyunyiza ndani kule, what a chance. Nafasi nzuri kwa Simba, anaiondosha Wadada, lakini bado Simba anataka kumiliki boli tena. Ihefu wanaondosha katika eneo lao, kwa eneo la kuchezea Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis, Reg is everywhere. Mzamiru Yassin off target. Alifanya kila kitu kwa akili yake, vipimo vimekwenda nje tu. Pasi nzuri kwa Kibu Dennis ikamkuta Mzamiru Yasin, alitafuta engo nzuri sana lakini sentimita chache fikirini.
kabisa. Walifanya shambulizi la kushtukiza Kibu Dennis Prosper
Isa Ngoa anaingia na kwenda nje. Adam Gumia jicho Maundi. Joseph anamwekea Yacouba Songne. Yakuba! No. Kiba anamwekea nafasi nzuri Mzamiru Yasin katikati ya wili, mwamuzi anasemaje? Ni free kick. Eneo zuri sana kwa mnyama, eneo baya zaidi kwa Ihefu Sports Club.
kabisa. Alianzisha safari Mzamiru Yasin mbele ya Samuel Onditi na Nicholas Wakilo
Simba wa Teranga wanashuhudia Pape Sakho nje
alifanikiwa kuvusha, lakini kipimo kilikuwa kikubwa.
kama kaanguka juu ya miti, burudani ya soka. Bahati mbaya pale ukiwa na mdadi bado unaweza kushangilia kutoka chini.
Kajikuta huko chini
John Simkoko, super coach legend.
sana.
Israel Patrick Mwenda anaizungusha katika nafasi leo, inakwenda na gonga mtambao wa panya ule. Du. Kwa juu ya crossbar inakwenda kugonga. Ilikuwa ni header nzuri mno.
Alifanikiwa kuruka heda Baleke alisafiri kwenda juu,
Baleke yule. Mtu dume huyo. Mtu dume huyo. Anazima vizuri sana ile. Anasogeza kumtafuta John Bocco, ni mtu wa moment kubwa katika matukio. Onditi yuko na boli, anaitoa pembeni. Chirwa Oprah anaizungusha ndani kwa Yakuba. What a save. Wow. Bila shaka wana Simba wote huko wanasema afadhali afanalek. Tuliliwa hapa. Ilikuwa ni diving header nzuri ya Yacouba Songne. Goalkeeper kamuonesha kwamba hakuna shuka kona.
aliupoteza mambo yule mpira kidogo.
Joseph Mahundi weka kona ndani kule, Ali Salim amepotea nafasi nzuri. Dhoruba
Kona ya Joseph Petro Maundi alisafiri kwenda juu, kutana wachezaji watatu wa Ihefu.
ile ambayo kinu juani. John Bocco hawaonani hawa. Amegongana yeye na Nasoro Kapama. Vipi kaka?
Yaendelea kumsafishia njia Yanga kule juu
Cheza na Hassan Mwasapili. Hassan Mwasapili ni miongoni mwa wachezaji waandamizi wa soka la Tanzania. Ashacheza Mbeya City, Azam Football Club.
kabisa kabla ya kurejea katika kikosi cha wanambogo maji wa Ihefu.
Jean Baleke, mtu anaitisha kweli kweli. Baleke huyo hapa anapita katikati yao. Mwamuzi anasema ni foul.
Alikuwa na
Jamani, huko mnafurahi?
safari yake ilikuwa ni ya mwendo, alikwenda kumwalibia Juma Saidi Nyoso akimtibulia ama
Abbas Suleiman Ali, mratibu wa Simba, jana wako vizuri kabisa, wako kwao sasa. Ihefu wamerusha taulo. Mwenda Israel Patrick Mwenda anajaribu kuweka ndani. Kontrol imekataa, nafasi nzuri Baleke! Tayari bwana. Jitu linalotisha katika njozi za usiku. Super duper striker. Imagine kuwa mwana Simba na striker wako ni Jean Baleke. Goalkeeper Fikirini Bakari anafikiria muda unakwenda.
Ikiwa ni saa 11 dakika 41, muda kufuturu ukikaribia kabisa, akiwaza iftar, analikuta jitu jambazi uwanjani, jini kwelikweli, Jean Baleke akikandamizwa kati ya wachezaji wa Ihefu akilalama mbele ya referee na anamuonesha kadi pale kwamba tulia bwana mdogo, kuwa na adabu, wakiwaza kwamba pengine umeonewa, lakini referee ameshafunika, ameweka kati. Hakika imekuwa ni siku nzuri kabisa, Jumatatu ya Pasaka jukwani. Rotina anaonyeshwa kadi ya njano. Estates inabadilika, ilianzia hapa kwa Ezra Patrick Mwenda, Ezra mtu wa roho, akamimina ndani, kagonga nigonge, pata nipate, mpata mpata, Jean Baleke akaiokota, akamwambia kaka kafuturu vizuri, asalamu alaikum. Hiyo hapo jitu jini linatisha, Jean Baleke moja
Kabisa. Moja kati ya mastriker ambaye anapachika bao lake la sita kwenye NBC Premier League, Jean Baleke akitumia makosa ya walinzi wa Ihefu kuondosha ule mpira. Leni Kisu na Juma Saidi Nyoso akikutana na mpira ambao umezagaazagaa na kuweza kuwatanguliza Simba jioni kabisa, jioni kabisa, jua likiwa linazama. Jean Baleke, moja kati ya mastriker wagumu ambaye kwenye mazingira magumu anaweka kupiga mpira wavuni na kuwatanguliza Simba.
Anacheza mpira mrefu, lakini mambo yanakuwa ni mazito. Mzamiru Yasin anatakata, anamwekea kwenye njia Kibu Dennis Prosper Rastaman, no one can stop reggae. Anaichapa nzuri katika nafasi kule. Wow! What a goal! Jitu hili ni la wapi? Simba alimkuta wapi? Mazembe aliuzaje silaha kama hii? Jean Baleke anafunga bao la kidunia. World class goal! Aligonga ya kwanza kala mchambao panya. Anacheza kwa acrobatic kick. Mabao yanayofungwa na top top strikers duniani. Simba wanaonyesha ufalme wao. Simba wanaonyesha makali yao. Kipdenga, Kipdi akagonga ya kwanza, reaction yake acrobatic kick ndani ya kamba. Hakika huu ni striker, hakika huu ni mwamba, huu ni mtu anaitisha, huu ni balaa kweli kweli. Anajua kufunga, anajua kufunga, hajavunjika mgongo. Ni striker anayejua anachokifanya. Jean Baleke, watu wanafurahia, watu wanashangilia, watu wanalia kwa furaha, anawaonyesha wenzake. Saka naambia kaka, niliwahi kufunga. Oh, wow, tabasamu nzuri sana hii ni picture of the day kweli kweli.
Shughuli ikianzia jimu.
Tabasamu limerejea kwa Robertinho na Juma Mgunda, wote wanacheka tu. Yakubu anapata moto, jua linazama Mbeya, Ihefu wanazama kwao. Wasiwasi umetawala kwa mashabiki wa Ihefu Sports Club, wakatoka sare Singida, nazungumzia top 4 sasa, mnyama na mbili. Wacha tuone kama Ihefu wata bounce back na kuweza kupata bao la kwanza, la pili, pengine kulevel scoreboard, lakini mambo ni mazito. Dakika 90 za kuhesabu zimeshatimia katika dimba hili.
Wanapaswa kutuliza jazba Ihefu. Tension imekuwa kubwa sana, wanapaswa kutuliza jazba. Angalia alichokifanya Joseph Petro Maundi, aliinua mguu wakati anakwenda kucheza
Au Ihefu wasawazishe tabasamu. Ofisa wa jeshi la polisi
kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga ametulia kabisa.
ametulia, yupo hapa
Benjamin Kuzaga.
lipa. Dakika zimeshayoyoma kweli kweli. Burudani, Simba wanapata ushindi Highland Estates. Simba wanapata ushindi Highland Estates ya tatu hiyo. Simba wanapata Highland Estates ushindi hapa. Wanaambia Ihefu na wanaokumbusha we are Simba, giant wa soka la Tanzania. Mliwafunga wale mkawafunga wale, sisi ni Simba. 2-0, mabao yakifungwa na Jean Baleke. NBC Premier League leo analala 2-0 katika uwanja wa nyumbani. Ni full time, Ihefu wameloa. Mimi ni Baraka Mpenja Mwamba Umalila, mwenzangu ni Shaban Nasor. Assalamu alaikum.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.